Nilikufuata unalia, kutaka wako msamaha baby, ila we ukanichunia, si ulitaka mimi dedi, ulitingisha kiberi, titi, titi, nishakudeli, titi, titi, nipo gado nipo fi, titi, titi, nikachi, nasema ushachukua noma,
Hello, mambo vipi? Karibu sana mwanafamilia katika channel yetu ya DeviveManyuzi, channel ambayo inakupa nafasi ya kuendelea kujifunza gitaa. Na leo nakuletea wimbo wa Saraphina ama unaweza kumuita Phina, wimbo ambao unaitwa TTT. Yeah, wimbo ambao ni mzuri, wimbo ambao una vibe lake, wimbo ambao unaweza ukadance. Lakini leo nimekuletea mafunzo ya gitaa kwenye huo wimbo na nitakwenda kukufundisha chords za wimbo huo, lakini pia nitakwenda kukufundisha strumming pattern, lakini kama kawaida pia nitakwenda kukufundisha na picking pattern ili uweze kupiga na kuenjoy wimbo huu mzuri wa Saraphina. Jina langu ni DeviveManyuzi na without any further ado, let's get started. Na wimbo wetu wa leo, wimbo wetu huu wa TTT una chords nne, na kodi ya kwanza ni D, kodi ya pili ni A, kodi ya tatu ni E major na kodi ya nne ni F sharp minor. Hii kodi isikuogopeshe sana, ni kodi nyepesi sana kuishika na nitakuelekeza na utaishika vizuri. So kodi yetu ya kwanza ni D major, kodi yetu ya pili ni A major, kodi yetu ya tatu ni E major, lakini kodi yetu ya nne ni F sharp minor. Na kwenye nyimbo hii tutakwenda kuanza na kodi D, lakini pia tutakwenda na kodi A major, kodi E na kodi F sharp minor. Na kupiga kodi D nadhani unajua, lakini nikukumbushe ni kwamba tu kidole chako cha kwanza kitashika nyuzi ya pili, mini ya tatu kwenye fret ya pili. Kidole chako hiki cha pili kitashika nyuzi ya kwanza kwenye fret hiyo hiyo ya pili, lakini kidole chako cha tatu kitashika nyuzi ya pili kwenye fret ya tatu. Alafu kupiga huku utapiga kuanzia nyuzi ya nne kushuka chini. Hiyo inakuwa ni kodi D. Lakini kodi A, vidole vyako vyote vitatu, kidole cha kwanza, cha pili na cha tatu kitashika nyuzi ya nne, ya tatu na ya nne, ya tatu na ya pili kwenye fret ya pili. Alafu utapiga kuanzia namba tano kushuka chini. Hiyo inakuwa ni kodi A major. Lakini kodi E major, kidole chako cha pili na cha tatu, cha pili kitashika nyuzi ya tano, lakini cha tatu kitashika nyuzi ya nne, lakini cha kwanza hichi kitashika nyuzi ya tatu kwenye fret ya kwanza. Alafu utapiga zote kuanzia sita kwenda chini. Hiyo ni E major. Lakini F sharp minor utapiga kwenye hichi kidole chako cha kwanza kitabaa au kitabana nyuzi zote sita, lakini pia hapa kwenye hiki chumba cha katikati utaruka, lakini kidole chako cha tatu kitashika nyuzi ya tano kwenye fret ya tatu, na kidole chako kidogo hiki cha mwisho kitashika nyuzi ya nne kwenye freti ya nne. Hapo utakuwa umepiga F sharp minor. Kwa nikuombe tu kwenye hii kodi jitahidi kubananisha hichi kidole kimoja, maana hichi kidole ndio kina support kodi yako. Hakikisha umebana hichi kidole vizuri, basi kodi yako itasikika vizuri. Lakini pia hakikisha unapata support na hichi kidole gumba hapa kama unavyoona, ya kitakupa support ili kodi yako iweze kusikika vizuri. Nikukumbushe kwamba bar chords, somo la bar chord linakuja njiani, lakini pia somo la open chord, hizi kodi za kawaida, kama hujatazama nitakuwekea kwenye description uende ukatazame. Na back to our song, nyimbo yetu hii ni haraka kidogo na ina vibe lake.
Ni kama ambavyo umeona kwenye introduction hapo. Kwa hiyo inaenda na mapigo manne manne. Kwa hiyo tuna D ya 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Na nitakufundisha strumming pattern. Na strumming pattern kwenye wimbo huu ni down up down up down up down down up down up down up down up down down up. Kwa hiyo itakuwa ni down up down up down up down up down down up down up down up down up down up down down up. Taratibu, down up down up down up down up down down up. Na ukiweka kwenye chords basi itakuwa ni na kwenye, kwa sababu hii nyimbo inaenda haraka, kwa hiyo inabidi uipeleke hii strumming pattern kwa haraka. Kwa hiyo itakuwa yeah, na hiyo ni strumming pattern, lakini pia nakufundisha picking pattern. Sasa kabla sija kufundisha picking pattern, nikuombe pata glass ya maji, na wakati unapata glass ya maji naomba uendelee kusubscribe, kulike, comment, kushare. Dondosha like kama unaendelea kuenjoy na tuendelee. Na picking pattern yetu kwenye nyimbo hii ni tutaanzia na D, na picking pattern yetu ita sound kama hivi. Kwa hiyo tutaanzia kwenye D. Kwa hiyo utapiga nyuzi ya tano, ya kwanza, ya pili, utarudi ya tano, utapiga ya kwanza tena na ya pili tena. Kwa hiyo utatengeneza hapo kamuziki yako kana kuimba like hivi. Hiyo ni kwenye D, lakini kwenye A major na kwenye utapiga bass yako itakuwa ni ya tano, nyuzi hii ya tano. Ya kwa wakati ulipokuwa umepiga kwenye D na kwenye A ni vile vile, lakini kinachotofautiana hapa ni kwamba bass ndio inabadilika, bass inakuwa ya tano. Kwa hiyo utakuja kwenye E major, bass yangu itakuwa ni ya tano vile vile. Kwa utapiga ya tano, ya kwanza, ya pili, ya tano tena, ya kwanza, ya pili. Then nitapiga F sharp minor, nitapiga, naweza nikapiga ya sita au ya tano. Kwa mimi napenda kupiga ya tano. Nitapiga like, au naweza nikapiga ya sita. So tukiunganisha picking pattern yetu tunapata kitu kama hiki hapa. Na picking pattern hii inabidi uipige haraka kidogo kwa sababu wimbo huu ni umechangamka. Kwa hiyo jifunze hii picking pattern taratibu, and then baada ya kuwa umeshaijua vizuri ongeza speed, then uendane na wimbo. Kwa hiyo yeah, na hapo tayari umejifunza strumming pattern pamoja na picking pattern. Nikuombe ufanye mazoezi na uanze taratibu, na then ukishazizoea hizi picking pattern pamoja na strumming pattern, then ongeza speed. Na kufikia hapo sina la ziada kwenye video ya leo, na nikuombe usisahau kuendelea kusubscribe kama huja subscribe, na kama umeenjoy video hii ya leo dondosha like, lakini pia comment hapo chini, lakini kama una swali pia usisahau kuuliza. Usiache kuendelea kufanya mazoezi. Jina langu ni DeviveManyuzi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.